Mtaa wa Langas jijini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Katika mtaa huu watoto wadogo wamekuwa mawindo ya mtandao usiojulikana. Mtazamaji, kila unayesema naye hapa anajua kisa cha mtoto kupotea ama mtu aliyepoteza mtoto mwaka 2024. Kila uchao hofu imewajaa wenyeji wa Langas. Watoto wanaolengwa hasa ni wale walio chini ya umri wa miaka 5. Kwa wazazi waliopoteza watoto wao, uchungu ni mwingi na visa vyao vinavunja moyo.
Watatu wenye wako sahi, haka kalikuwa kaine.
Joseph Ng'ang'a ni mtoto wa miaka 3 aliyepotea Oktoba mwaka 2024.
Nilipigwa tarehe 17 mwezi wa 10 hadi wa leo sijampata. Alikuwa mtoto wa kiume, ako na miaka 2 na miezi 10 saa hii.
Kwanza tulianza kutafuta, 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 kuzunguka kila mahali. Tukitafuta hakuna penye tulisikia. Kuulizia kwa marafiki, kwa majirani hakuna penye tulisikia. Nimezunguka police station zote za Eldoret. Tumejaribu kutembea kila mahali penye ma children's home yote.
Kama ulikuwa umezoea mtoto unakuja kwa nyumba unampata anakupigizanga kelele, lakini ukifika tu kwa mlango, kitu ya kwanza, picha ya kwanza ni hiyo. Hakuna amani, hakuna ati useme tu unaweza pika ati chakula ukule.
Dafin King na John Maina wana huzuni ila hawajui wafanye nini, kwani juhudi za kumsaka mtoto hazijazaa matunda.
Yaani at least atusaidie kweli, hata sisi tupate usingizi hata siku moja. Hata siku moja, hata sisi tukule tu chakula isimame kwa tumbo.
Kabla ya kuondoka eneo hili, mzazi mwingine mwenye masaibu sawia alijitokeza. Tuliongozana na mama huyo hadi kwake alikoibiwa mwanawe Ibrahim Eregwa Agosti 28 mwaka uliopita.
Asubuhi niliondoka nikaenda kibarua. Sasa majioni nikiwa kwa barabara nikirudi, nikapigiwa simu na jirani. Akaniuliza uko wapi? Nikaambia yeye mimi niko Kisumu ndogo nakuja. Akaniambia harakisha ukuje, maana tumetafuta mtoto wako huyu mdogo hatumuoni.
Alirudi nyumbani kutoka kwa mahangaiko ya kuitafutia familia riziki.
Tulifuatanisha kutafuta mtoto huyo sana. Ninakimbia huko ninaambiwa pitako njia, mtoto alipita huku, mtoto alionekana mahali fulani, mtoto alionekana Kasarani kona. Tunaenda, tumezunguka, tumekimbia, wanakuambia Kipkaren, wanakuambia kona, wanakuambia Kapsoya, wanakuambia Kimalel. Unakimbia lakini upati mtoto.
Kupotea kwa mwanawe Ibrahim kunatishia ndoa yake kusambaratika, kwani hana amani tena na mumewe.
Tangu mtoto wangu apotee, ninapitia changamoto kubwa ndani ya ndoa yangu. Ninapofika mlango ananiuliza, ananiambia mimi ndio chanzo cha mtoto wangu kupotea, mimi ndio niliuza mtoto. Sasa hata usiku mimi kulala ni ngumu. Ninakesha akinigombanisha mpaka karibu saa 8 ya usiku. Na inastahili asubuhi nilikuwa naamka naenda kutafuta mtoto, mara huku inastahili nitafute ya kukula. Maisha yangu ya ndoa imekuwa magumu, magumu mpaka hata nilikuwa natamani nijifanyie mambo mabaya.
Mama huyu amebisha milango yote akimtafuta mwanawe. Yeye pia anajua mzazi aliyepoteza mtoto maeneo haya.
Ni watu wangapi unajua wamepoteza watoto?
Ni wengi. Mimi nikihamia area hii, nilipata mama mwingine ako hapa ni mjane, mtoto wake anaitwa Masi. Huyo mtoto alichukuliwa nje ya nyumba yao. Mama yake anaingia kwa nyumba tu hivi kidogo, kutoka nje anakuta mtoto missing. Watu wamepost mapicha zao, wengine wamefanya nini. Watu wamepoteza watoto Langas hata wakihesabiwa. Ni ukweli ni watoto wengi sana. Ni siri tu inafichwa ama ni kunyamazia na nyamazia hatuelewi, lakini in case watu wote wakajitokeza mji wa Langas, kwa kweli watoto wengi wamepotea, wengine wanauawa, hatujui kwenye wanaenda. Tafadhali mturudishe watoto wetu, mturudishe na uchungu tunapitia kama wamama.
Mita chache kutoka hapa tunakutana na familia hii ya mzee Joseph Mushina na mkewe Josephine Mwihaki. Mjukuu wao aliyeitwa jina la nyanyake alitoweka Februari mwaka 2024.
Alikuwa anacheza na watoto hapa nje, na muda si muda akakuja akanikuta nilikuwa napika chapati kwa nyumba, akaniambia anataka maji ya kunywa. Nikamwambia niko busy, akarudi nje. Kitambo nimalize kupika, watoto wengine wakirudi kwa nyumba, ye hakuingia kwa nyumba. Ni mjukuu wangu, niliwachiwa akiwa na miezi 9, kwa hivyo mimi ndio nimekuwa ni mama yake.
Kila mara tukienda tuambia tushughuliki. Watoto wako rescue, wako children home. Sasa nimezunguka children home hapa kaa tatu. Kuna moja iko hapa ya Mumbi inaitwa Bereru. Kuna ingine iko area Annex. Hakuna mafanikio.
Hadi leo hajulikani aliko. Mama huyu anasema binti ambaye ni mama wa mjukuu wake amekumbwa na msongo wa mawazo baada ya mwanawe kupotea na kumwathiri kiafya.
Yaani chenye kinaniuma ni kuwa sasa hata huyo mama ya mtoto mwenyewe hakukuwa na pressure, akashikwa na pressure. Ulcers. Sasa hata yeye amekuwa tu tena mzigo kwangu, kwa sababu sasa amekuwa na yeye ni mgonjwa. Akifikiria mtoto yake ananyamazanga kama zuzu, yani unamuona tu ni mtu lakini si kama mtu. Akinyamaza anaweza kukuangalia tu na macho hivi kama karibu lisa. Umuongelesho hasikii. Mara ya mwisho akiamuka tu atasema Wairimu, kwa sababu huyo mtoto alikuwa anaitwa Wairimu.
Na kuna kisa cha Isaac Odhiambo ambaye alimpoteza mwanawe wa kiume mwezi Mei.
Ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 5 nilienda kazi huko Iten. Rudi jioni kitu saa 3 ya usiku nikakuta mtoto wangu hayuko. Mtoto huyo alikuwa amepotea na mtoto wa jirani. Nikapata huyo jirani anatafuta watoto hiyo usiku, kaungana naye tukaanza kutafuta watoto. Tulitafuta watoto usiku yote hatukupata. Nilienda police station hapa saa 5:39. Nikaeleza askari mwenye alikuwa kwa OB, mimi nimerudi kazi, nimepata mtoto wangu amepotea na wa jirani. Tulikuwa na huyo jirani.
Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 5 alitoweka na rafikiye wa rika lake Steven Wambua na hadi leo haijulikani waliko. Majirani wanasema mamake Wambua amekumbwa na matatizo ya kiakili baada ya kupotea kwa mwanawe.
Nimetembea kwa rescue za hapa zote sijaipata mtoto. Unasikia watoto sijui wamepatikana huko Busia, unaenda hakuna watoto. Mpaka hata kazi peke yake kwenda imekuwa ni ngumu, imekuwa ni shida. Yaani nalala nikiwaza mtoto. Ni mtoto ambaye nimelea akiwa na miezi 6 peke yangu mpaka wa leo. Mamake tuliachana na yeye mwaka wa 2020. So akaenda yeye kazi. Yenyewe nimetrace mpaka penye ako, hana kopi yoyote kuhusu mtoto. Wengi wakasema pengine ndiye amekuja kuiba mtoto. Swali nilibaki nalo ni kuwa hawezi iba mtoto wa jirani kwa sababu watoto walienda wawili the same day.
Sean Gift ni mtoto wa hivi punde kupotea Langas Disemba tarehe 5 mwaka uliopita.
Nilitoka hapa nikaenda kazi tarehe 5 Thursday. Kurudi nikarudi saa 2 na achanga mtoto daycare. Nilirudi nikapata mama mwenye anachungaga mtoto kama anatafuta mtoto. Aliniambia mtoto amepotea. Tulianza kutafuta mpaka wa leo tujapata mtoto.
Mtoto huyo alikuwa amebakisha wiki 2 tu kufikisha umri wa miaka 4. Kwa Josephine Atieno na Edward Ochieng, uchungu walionao unawanyima lepe la usingizi.
Ni uchungu sana, tulali, hatuwezi kula. Tunaona tu kuna gap kubwa, mtoto hayuko kwa nyumba. Hatujui mtoto ako wapi.
Hatujapata mtoto, hatulali, hatufanyi chochote. Shughuli yote imesimama, hata kazi hatuendi. Tukifika kwa nyumba hapo hivyo hakuna mwenye anakula. Unaweza pika chakula na uweke hapo hivyo, na mama mtoto analia the whole night.
Tulitaka kutafuta majibu kutoka kwa idara ya polisi Uasin Gishu kama kuna mshukiwa yoyote au taarifa muhimu zinazohusiana na kupotea kwa watoto Langas.
Semekani kwamba ni umri tu ambao ni mdogo, lakini umri zote zinaripotiwa kati ya hiyo miaka 3 na 17. Unakuta kwamba haijaegemea umri mdogo ama umri mkubwa.
Kitendawili cha watoto kuibwa au kutekwa nyara Langas kilivutia vyombo vya habari mapema mwaka 2024, ila bado visa hivi havijakoma.
Hatujathibitisha kwamba hao watoto wanapotea kwa ajili ya utekaji nyara. Nafikiri kwa hivi sasa uchunguzi unaendelea. Tukikamilisha uchunguzi wetu tunaweza kubainisha hii ni haswa ya hao watoto kupotea ni nini. Wakati tunapata habari ambayo kuna mtoto amepotea, tunatilia maanani sana na tuhakikishe kwamba hilo swala si swala ya kuchukulia rahisi namna hiyo.
Kinachotamausha zaidi ni kuwa visa ambavyo tumeviangazia katika taarifa hii ni vipya na ni tofauti na vile tuliangazia awali.
Wamama tulipojitokeza na wenzangu wengine kufanya maandamano, ikawa imenyamaza. Tena sasa saa hii tena ndio hii tena imejitokeza tena.
Polisi wanalaumu mapuuza ya wazazi, ila watoto wote walioripotiwa kupotea hutoweka katika mazingira ya nyumbani na wanaolengwa ni wale walio chini ya umri wa miaka 5.
Na kinachotusumbua ni kwamba haiwezekani watoto waweze kupotea bila kupatikana or without a trace. Na si mtoto mmoja, sio watoto wawili, sio watoto watatu, list ni ndefu.
Ili kuangazia visa vyote vya mwaka 2024 Langas, labda ingetulazimu kutenga nusu ya muda wa taarifa kuangazia visa hivyo.
Ni nini hii imekuja tu kweli Langas?
Kumekuwa kubaya yani hakuna amani.
Maafisa wa polisi wakuwe na bidii ya kutusaidia.
Wenyeji wa Langas wana maswali yasiyokuwa na majibu. Ni nani anayehusika katika visa vya kuwaiba na kuwapoteza watoto? Anawapeleka wapi na kwa nia gani? Hata polisi bado wanatafuta majibu ya maswali haya, huku visa hivi vikiendelea kuongezeka kila uchao. Timothy Simwa, runinga ya K24, Langas, Eldoret.